Wale Malaigwanani ambao walikuwa kwenye hiyo kikao ni Malaigwanani ambao sio wa wilaya ya Ngorongoro, ni Malaigwanani ambao wanatoka wilaya ya Monduli, wilaya ya Arumeru na Arusha mjini. Hakuna hata Laigwanani mmoja ambaye ametoka wilaya ya Ngorongoro. Jana sisi ilikuwa tunamsubiri waziri mkuu, alitoa taarifa kwamba tarehe 10 anakuja wilaya ya Ngorongoro tarafa ya Sale. Ilikuwa sisi jana Malaigwanani na viongozi wa tarafa hizo ilikuwa tunamsubiri Laigwanani, ilikuwa tunamsubiri waziri mkuu aje pale. Matokeo yake sisi tunaona kwenye TV tu kwamba ameonekana waziri mkuu akiongea na Malaigwanani, na hawa Malaigwanani hawaelewi mazingira ya wilaya ya Ngorongoro na hawajawahi kukanyaga wilaya ya Ngorongoro. Kwa hiyo hao ni Malaigwanani ambao sisi tumesema kwamba ni Malaigwanani ambayo wameitwa tu, wamelipwa naiti zao aje kusemea, wakati ndivyo sivyo.
Ndiyo.
Ukiangalia mazingira wao wanaotoka hao Malaigwanani, huwezi kuwakuta wanyamapori wako katika maeneo yao.
Eh.
Hao Malaigwanani hawaelewi mazingira ya wilaya ya Ngorongoro na hawajawahi kukanyaga. Kwa hiyo sisi jana ilikuwa tunamsubiri waziri mkuu aje wilaya ya Ngorongoro tarafa ya Sale, kama tulivyopata habari kwamba tumsubiri waziri mkuu atakuja tarehe 10 wilaya ya Ngorongoro tarafa ya Sale. Sasa matokeo yake ndio tunaona amekaa na viongozi wa kimila ambao wako tofauti na wilaya ya Ngorongoro. Hapana, sisi hatujapata kabisa. Sisi mwaliko tuliopata ni kwamba waziri mkuu atakuja wilaya ya Ngorongoro tarafa ya Sale. Hatuna mwaliko wowote ule. Kwa kweli mimi, kwa maoni yangu, mimi naona kwamba waziri mkuu anaendelea kuchochea mgogoro ndani ya wilaya ya Ngorongoro, kwa sababu kama anawatumia viongozi wa kimila kutoka sehemu nyingine nje na wilaya ya Ngorongoro, ni nini kizuri kinaendelea pale?
Mm.
Hakuna kinachoendelea kizuri. Kwa hiyo bado sisi tunaendelea kumlilia rais wetu, kumwambia kwamba yanayofanyika sio halali na sisi hatutakubaliana nalo, kwa sababu wanatumia viongozi wengine ambao wako nje ya wilaya ya Ngorongoro ili kupata mwafaka wa suluhisho hili, na sio halali kabisa.
Mm.
Hayo majina ambayo inasemekana kwamba ni kaya 80 na sawa, sijui na watu sijui 400 na ngapi, sawa, inawezekana kwamba wameokota sehemu kama ni kweli wamejiandikisha watu ambao wanatoka wilaya ya Ngorongoro.
Mm.
Nilishasema kwamba siku nyingine kwamba kama kuna mtu ambaye kwa hiari yake ameamua kuondoka ni sawa, lakini mimi ninachoamini kwanza, idadi ile haitafikia ikifanywa mchakato mzuri.
Mm.
Ambao wamejiandikisha, ambao wanasema kwamba wanataka kuhama, wengine hawaishi wilaya ya Ngorongoro, wanaishi sehemu za Karatu, wanaishi Mto wa Mbu, wanaishi sehemu hizo.
Mm. Mm.
Sasa wao wengine wanatafuta tu fedha ya serikali au wanapewa hela kuongwa ili waendelee kujiandikisha. Kwa hiyo na sisi hatuna ugomvi na mtu yeyote ambayo ni kweli anahitaji kuondoka aende, lakini ukweli usemekani. Naona kwamba ni mgogoro unazidi kupambwa, mgogoro unazidi kuendelea, kwa sababu kama unawatumia watu ambao sivyo, mkuu wa wilaya naye anatumia watu ambao sivyo, wana Ngorongoro wanamsubiri waziri mkuu na mkuu wa mkoa katika tarafa ya Sale, wanasubiriwa alafu wafiki. Maana yake nini?
Mm.
Matokeo yake tunaona wanaendelea na Malaigwanani wengine. Na sio vizuri viongozi wengine ambao hawahusiki katika wilaya hiyo kwenda kusemea wilaya nyingine.